Gigy, mi na wewe tunaheshimiana, we respect each other. Huwa nakushauri vitu vingi, fanya hiki hiki usifanye. Ukipita kwenye changamoto huwa nasimama na wewe, najua hapa unahitaji haki yako, hapa unahitaji haki yako. Acha kumzungumzia Alikiba, acha kumzungumzia Alikiba, acha kumzungumzia Alikiba na uasherati. Hata kama ilitokea mlitembea, isiwe ndo mdudu wa sikio. Sasa we kutwa kucha, nilitembea na Alikiba, nilitembea na Alikiba. Alikiba amekuwa mdudu wa sikio. Alikiba alikuwa mdudu wa sikio. Alikiba sio malaya unayemfikiria hivyo. Kama ulitoka naye, kama ulitembea naye ni huko siku za nyuma zilizopita, ambao alikuwa hajitambui. Alikiba wa siku za nyuma sio Alikiba huyu. Alikiba huyu hawezi kuona hata upaja wake. Usimzungumzie mtu wa miaka iliyopita 22, mtu hata balehe ya pili alikuwa haijui. Sasa hivi ana balehe ya pili, anajua yupi mwanamke sahihi na yupi sio mwanamke sahihi. Huna level ya kutembea na Alikiba sasa hivi. Mwache, amefocus na kazi zake, acha kumtajataja kwenye uasherati. Hata leo ametangulia mbele haki. Oi, wa Kenya, Kenyans, naona sasa mnavuka mipaka. You have to respect us. Wa Kenya kwenye upande wa entertainment mnatakiwa mtuheshimu sisi. You guys, you have to respect. Huyo Khaligraph na huyo mwingine mlopokaji lopokaji ana sura kama nguruwe, kuweni na heshima na Watanzania. Sisi ndio watu wa kwanza tumehakikisha mziki wenu unatambulika kupitia Bongo Flava. Sisi hapa mnakumbuka AY ndo alimtoa Amani, mziki wenu ukafahamika. Mbali na hapo, Mwambino amemsaidia huyo Natasha huyo mpaka miziki yenu inafahamika. Leo mnakaa mnalegeza legeza midomo. Sisi Watanzania tunajua nini tunakifanya. Ushawahi kumwona Mtanzania anaandamana kwa sababu ya ugali unga kupanda bei? Nyinyi hadi sasa hivi mnaandamana kwa kuungana mabarabarani kisa tu unga umepanda bei. Sisi tumeshavuka huko. Nyinyi bado mpo chini sana, mpo chini. Sisi tumewazidi kimziki, tumewazidi kimaendeleo, tumewazidi hata thinking capacity ya kwetu sisi kubwa. Huwezi kumkuta Mtanzania anaandamana eti kisa mchele umepanda bei au sukari imepanda bei au sijui unga ugali umepanda bei. Fanya kazi. Nyinyi bado mnaandamana vitu kupanda bei. Tumeshatoka huko sisi, huko tumeshavuka. Kwa hiyo you have to respect us, you have to learn. Nyinyi mnatakiwa mjifunze kupitia sisi. Mnakaa mnalegeza midomo tu, oh, we Khaligraph, sijui Khaligraph. Unapata wapi nguvu ya ujasiri wa kuidisi hip hop ya Bongo? Wewe unajua hip hop ya Bongo ilivyotengeneza misingi katika maendeleo ya nchi yetu. Leo mnakaa mnalegeza legeza midomo. I warn you. Sitaongea sana. Wewe una Shishi, njoo kwanza. Njoo Shishi. Wewe unamjua Shishi Baby wewe? Wewe Khaligraph unamjua Shishi Baby? Shishi Baby. Naambia respect wa Kenya, tuheshimuni huyu. Tuheshimuni wapumbavu wakubwa. Mnakaa mnanyosha nyosha midomo, mnanyosha midomo. Nyinyi mnaweza kuongea kama sisi? Mnaweza kuongea kama sisi nyie? Nyinyi bado mawazo yenu hayajafunguka. Mnaandamana kuhusu matumbo. Sisi huwezi kumkuta Mtanzania anaandamana kuhusu tumbo. Eti unga umepanda bei, mahindi yamepanda bei, mchele umepanda bei, unaandamana. Why? Fanya kazi. I warn you, this is the last one. Nisisikie mmoja wetu anainuka analopoka. Sisi tunatembea na dada zenu, tunatembea na dada zenu ili nyinyi uweze kupenetrate kuanzia kwa Amani kule mpaka Tanasha. Nyinyi niambieni, Mkenya gani katembea na mwanamke wa Bongo? Mkenya gani ametembea na mwanamke wa Bongo? Kwa sababu tunawavalue nyinyi ni low learners. Huwezi kumkuta mwanamke huko akapapatika na Wakenya. Respect us. Kumbavu zenu.